تعالى ونستعين ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبتي في الله، kwanza ni kuleta shukrani za dhati kwa Allah jalla jalaluhu kwa uwezo wake ambao Allah anatuwezesha kukamilisha khutba sehemu ya pili. Tulieleza husda na kijicho na madhara yake, na Waislamu tukakubaliana sote kwa ujumla ya kwamba hakika husda na kijicho vinasambaratisha. Husda na kijicho kinaharibu biashara. Husda na kijicho kinavunja ndoa. Husda na kijicho kinamaliza muamala wa ndugu wa nasaba moja. Husda na kijicho ni magonjwa mabaya haya ambayo kwamba yamedidimiza uchumi na siha za wengi wa Waislamu ndani ya mujtamaa wetu huu wa sasa. Kwa hiyo tushayatambua madhara. Ni je, tunaweza zuia? Tunaweza kinga husda na kijicho kisitufikie? Tunaweza tibu husda na kijicho pindi kinapotufikia? Ndiyo mada ya leo biidhnillahi almaula, tunazungumzia at-ta'awudhu wat-tib anil aini wal hasadi. Tunazungumzia kinga na tiba dhidi ya kijicho na husuda. Na kikanuni za wenye afya ni busara kuanza na kinga kabla kwenda tiba. Ulama wa kiafya na kitiba wanakubaliana kwa mkupuo ya kwamba at-ta'awudhu khairun min at-tib. Prevention is better than cure.
Yani kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni ipi? Na ni maelekezi ya nani ambayo sisi Waislamu tunafanya tujikinge kabla ya madhara hayajatufika? An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ista'idhu billahi min al-ain fa inna al-aina haqqa. Bana Aisha radhiyallahu anha anaeleza ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, anatufunza ista'idhu billah, takeni kinga kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu hawezi kukingwa na kijicho na husda na mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezo wa kumkinga Muislamu dhidi ya husda na kijicho ni uwezo ambao kwamba pekee unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ista'idhu billah, takeni kinga kwa Mwenyezi Mungu, min al-ain, kutokamana na kijicho. Fa innal aina haqqa, hakika kijicho ni kweli. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa a'lamu nnas, yeye ni mjuzi zaidi kuliko watu wote. Ndio maana anatufunza sisi Waislamu namna gani tunaweza kujikinga dhidi ya husda na kijicho kabla hakijatufikia. Na miongoni mwa dua ambazo kazifunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhidi ya Muislamu kujikinga na husda na kijicho, miongoni mwazo minha, ya kwanza, Muislamu anafaa alete dua hizi hasatan wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, hususan kabla hajashinda na kabla hajalala. Anasema dua ya kwanza ni a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokamana na shari ya aliyeumba. Dua nyingine Waislamu, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma, najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokamana na kila sheitani na uvamizi na kila kijicho kinachotia madhara. Dua nyingine Waislamu ambayo katufunza Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabi wa sharri ibadihi wa hamazati shayatin an yahdhurun, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokamana na hasira zake na adhabu zake na shari za waja wake na uvamizi wa sheitani unaodhuru. Hizi ni baadhi ya dua ambazo kwamba kazifunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kinga. Ahibati fillah, niruhusu tuanze na mwenye kijicho, kwa sababu huyu ambaye kwamba anamsibu mwenziwe na kijicho pia naye ana ugonjwa. Anaweza kuukabili ugonjwa wake vipi usimfikie mwenziwe kwa kijicho? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufunza, anatuambia Muislamu amuonapo mwenziwe na jambo la kustaajabisha, jambo linalopendeza, jambo linalopiga butwa, basi amuombee, aseme Allahumma barik alayhi, ewe Mola mbarikie. Muislamu unapotamka hili, basi umemkinga na madhara nduguyo kutokamana na macho yako. Mbali na dua Waislamu, kuna itisal ya masala ya kimuamala katika swala zima la kukabili kijicho. Dua zipo, Na vile vile mbali na dua, kuna masala mengine ya kimuamala. Muislamu anafaa hususan katika zama za sasa, akiwa ana mambo mazuri asiyadhihirishe na kuyatangaza kwa waja wenzake. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, zificheni neema zenu, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwani hakika ya kila neema uhusudiwa. Wako baadhi ya Waislamu wanalalamika, Muislamu kapata safari ya kwenda ng'ambo, anafanya maamuzi ya kuwaagaaga watu na kujitangaza kabla safari yenyewe haijakuwa tayari. Mwisho wa siku anabakia kubakia na safari inakuwa ni ndoto kwake yeye. Muislamu mwenye azma ya kuoa, fanya maandalizi kwanza, kamilisha maandalizi, taka msaada wa kinga kwa Mwenyezi Mungu, tangaza ndoa yako. Neema ni wajibu ifichwe, kwa sababu husuda na vijicho vimekithiri sana katika zama zetu. Vile vile Waislamu, pana mantiki ya kukabili husuda na kijicho, kama namna Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alivyowaelekeza wanawe. Allah jalla wa ala anaeleza kisa chake Suratul Yusuf aya 27 hadi aya 28. Allah tabaraka wa taala anaeleza, nikikumbusha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala ya bunayya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alikuwa na wana wazuri kama anavyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, wana wenye ngozi inayovutia, miili iliyojiachia. Kwa kuchelea wanawe kukusudiwa safari ya Misri, akawaambia wanawe, musiingie katika mlango mmoja mkuu wa nchi ya Misri, bali ingieni katika milango tofauti tofauti, kwani mzee alichelea sije wanawe wakapata husda ya kijicho. Ahibati fillah, mifano ni mengi. Mengineyo ni Muislamu kuona ya kwamba anapokwenda kununua kitu, ima ni sokoni, ahakikishe ya kwamba kabeba sitara. Tabia ya Muislamu anakwenda ananunua ndizi baada ya swala ya Ijumaa, aende akaiunganishe na biriani, kisha anaishikilia kwenye mkono tu, ndizi inaonekaniwa wazi kabisa, inaweza anguka ivurugwe na gari ukashangaa kwa uzito na athari ya kijicho. Kwa hiyo ni vema pata mfuko mweusi, tia ndizi ndani ya mfuko mweusi ili ifichike ndizi ile sije ikapata athari ya kijicho. Vile vile Waislam, an la tukhbir kulla wahidin akhbarik illa man yuhibbuka wa tuhibbu, usimpe habari kila mmoja habari zako ila yule unayempenda na yeye anayekupenda lillah. Waislam, athari nyingine ambayo kwamba Muislam anafaa awe akichunga, an la turahib kulla wahidin fi baitik wa in kana la budda lihadha al-amr fasta'idh billah. Usikaribishe kila mmoja nyumbani kwako, huenda watu wakashangaa. Naam, sio kila unayemwona karibu kwangu nyumbani, kila unayemwona karibu kwangu nyumbani, ila kwa dharura, na nitaeleza kwa sababu gani mbeleni insha Allah. Wapenzi wa Kiislamu, tukibakia katika kinga, kuna swala lingine muhimu sana ambalo sisi Waislamu inafaa tudumu nalo, japo Mwenyezi Mungu analieleza kwa masikitiko ndani ya Qur'an. Allah anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache miongoni mwa waja wangu wanaonishukuru.
Shukrani ina faida, ashukru lillah ina faida, kama namna Mwenyezi Mungu anavyoieleza ndani ya Qur'an. Allah anasema la in shakarta la yazidannakum, na mkinishukuru nami nitawazidishieni. Shukrani hapa inaingia hivi, tutizameni Waislamu ni namna gani wanawake wazuri kimaumbile wanakuwa makahaba. Mojawapo mwa sababu kuu ambazo kwamba zinapelekea wanawake wazuri wa kimaumbile kuwa makahaba ni ukosefu wa kuleta dua wanapojitizama kwenye kioo. Manake mwanadamu hawezi kujitambua kuwa ni mzuri na akamakinika kuambiwa na watu. Mwanadamu hujitambua kuwa ni mzuri baada ya kujitizama kwenye kioo. Akijitizama kwenye kioo ndo anajiona kuwa ni mzuri. Na kwa bahati mbaya shetani anapambisha kwa baadhi ya madada wa Kiislamu, masikitiko, wanajiangalia kwenye vioo wanajiona kuwa ni wazuri, wanavutia, basi wanahadaika kwa kuwa kila mwanamume anapowatupia jicho anarusha ndoano, anaona kwamba basi mimi uzuri wangu unatosha kunipa riziki. Ni kipi kilichomsibu? Ni kijicho chake yeye mwenyewe alipojitizama kwenye kioo alijihusudu. Kinamna gani? Hakusema vile alivyofunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, pindi tunapojitizama kwenye vioo tuseme alhamdulillahi alladhi hasantu khalqi fahassin khuluqi. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaniumba vizuri, basi nifanye niwe na tabia nzuri. Vile vile Waislamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu tunapovaa nguo tuseme alhamdulillahi alladhi kasani hadhihi malabis bighairi haulin minni wala quwwa. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kanivisha mavazi haya pasi na hila wala nguvu. Ahibati fillah, tukizidi kukita katika kinga, mmoja wa ashabul hikma mmoja anatoa nasaha inayofuata, anasema la tatahaddath man la aulada lah ahmiyatu auladik, usimsimulie yule ambaye kwamba hajaruzukiwa watoto umuhimu na furaha unayoipata kwa watoto wako. La tatahaddath man la zawjatan la jamal li zawjatika, usimsimulie yule ambaye kwamba bado hajaoa na wala hajapata mke uzuri na utanashati wa mkeo. La tatahaddath, usimsimulie man la amal la, yule ambaye kwamba hajapata kazi, fawaid amalak, mshahara mnono mzito wa kazi yako. La tatahaddath, muislamu usimsimulie man la tijaratan la, yule ambaye kwamba hajafungua biashara, nataij tijaratak, faida nono ya biashara yako. La tatahaddath, usimsimulie. La tatahaddath musharakatan ikhwanuk, usisimulie au usimsimulie ushirikiano wa nduguzo kinasaba. Man indahu musharakan, man la indahu musharakan maa ikhwani, yule ambaye kwamba hana uhusiano mwema na nduguze wa damu moja, hususan akiwa ni mtu ambaye kwamba ni mgonjwa katika kuhusudu na kuathiri mwenziwe kwa kijicho. Wapenzi wa Kiislamu, tuingie katika marhala ya tiba. Ni ipi tiba Waislamu? Kwanza, kabla hatujamtibu mgonjwa aliyesibiwa na maradhi ya husda, la Tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani kile ambacho kwamba amekifadhilisha mno Mwenyezi Mungu baadhi yenu kuliko wengine. Lirijali nasibu mimma iktasabu, wako watu wana sehemu kwa kile walichokichuma waume hawa. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wamo wanawake ambao kwamba wana sehemu wanayomiliki kwa kile walichochuma. Wasalullaha min fadli, ewe hasidi, taka msaada, muombe Mwenyezi Mungu ili apate kukupatia fadhila zake, sababu hamiliki mwanadamu anachomiliki ila ni sehemu ya fadhila ambazo kwamba kamfadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hasidi ni azuie kuhusudu kwa kutaka na yeye fadhila za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ikiwa hana biashara na mwenzie biashara yake inaingiza faida na inampatia furaha na utulivu, na yeye amtake Mwenyezi Mungu aliyempatia yule biashara ili naye vile vile ampatie yeye biashara na apate faida vile vile na utulivu. Wapenzi wa Kiislamu, hasidi unapoamiliana naye au tunapoamiliana naye, inafaa anapokuomba kitu hasidi, maadamu unacho mpe, uepuke baa. Sahibi yangu amekuja akakuomba shilingi 100, hasidi, toa umpe, sababu ukisema huna atakushangaa, huyu pia naye hana shilingi 100, huyu jamaa mchoyo huyo, sasa atakutia madhara. Kwa hiyo anapokuomba mpe hasidi, na kile ambacho kwamba hakipendi kwako usikifanye, kifanye kwa nguvu zote na furaha zote. Kijua fulani ninapotembea na Pujo ama Prado yangu wanakonda sana, basi wakati mwingine unaweza kumwegeshea kando pale ukamsalimia ili azidi kuchomeka, sababu asidi ukimwogopa tu madhara yanakufika. Itakuwa jamani, acha mpige reverse hapa sasa, jamaa ndio yule, jamaa ndio yule. Ukipiga reverse kwa sababu ya kumwogopa hasidi, madhara yake yatakufika kweli. Kwa hiyo muonyeshe kuwa hii ni neema ya Allah jalla jalaluhu, na husuda zako hazinipati ila Mwenyezi Mungu mpake atake, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mimi husuda zako hazinifiki. Kwa hiyo kile ambacho hasidi hakipendi wewe ukifanye, basi kipigie pato ukifanya kwa wingi. Wapenzi wa Kiislamu, pindi tunaposibiwa na husda na vijicho, tujitibu kinamna gani? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، tiba ama dawa ya kwanza inayotibu husda na kijicho biidhnillah ni Al-Qur'an Al-Karim, Qur'ani tukufu. Suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'an, na tumeteremsha kutokana na hiyo Qur'an, ma huwa shifa, kwa kile ambacho kwamba ni ponyo, wa rahmatun lilalamin, na ni rehma kwa walimwengu wote. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothubutu katika Sahihi Muslim, Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la ba'sa birruqya ma lam takun shirka, hakuna neno kwa zunguo maadamu siyo shirki. Hakuna neno kwa zunguo maadamu siyo shirki. Na vile vile Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru an yastarqi min al-aini. Na Aisha radhiallahu anha anaeleza ya kwamba alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiamrisha kujifanyia zunguo kutokamana na kijicho. Waislamu vile vile kwenye zunguo, mbali na Qur'ani kuwa ni tiba, inamzungua Muislamu hususan Ikhlas, Falaq, Nas. Hizi ni sura mujarrab kabisa ambazo kwamba pindi Muislamu anaposibika na maradhi ya husda na kijicho yanampa shifaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Vile vile pana dua ambazo Muislamu anapojitibu husda na kijicho ama anapotibiwa, basi ni jukumu lake awe ni mwenye kuleta dua hizi. Miongoni mwazo bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik. Bismillahi arqiq, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuzingua. Wallahu yashfik, na Mwenyezi Mungu akuponye. Min kulli da'in yu'dhik, kwa kila gonjwa linalokuudhi. Wa min kulli nafsin au ainin hasid, na kila nafsi au kijicho cha mwenye kuhusudu. Allahu yashfik, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuponya. Dua nyingine ya ponyo dhidi ya husda na kijicho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufunza, ambayo Allahumma rabban nas adhhabil bas ishfi washfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma rabban nas adhhabil bas, ewe Mola, Mola wa watu, ishfi wa anta shafi, niponye kwani wewe ni mponyaji. La shifa illa shifauka, hakuna ponyo lingine ila ponyo lako. Shifaan la yughadiru saqama, ponyo ambalo kwamba haliwachi ugonjwa. Wapenzi wa Kiislamu, pana nukta muhimu pia vile vile tutambue ya kwamba sio mwanadamu pekee ni mwenye kijicho. Aljinnu yuayinuna al-insa, majini vile vile wanawatia madhara wanadamu kupitia kijicho. Katika hadithi sahihi ambayo Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sa'id al-Khudri anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana dua zake analeta za kujikinga dhidi ya husda na kijicho cha wanadamu na majini. Lakini pindi zilipoteremshwa almu'adhatan, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akaacha dua zake zile za mwanzo, akawa anajikinga na hizi dua za kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas dhidi ya vijicho vya wanadamu na vijicho vya majini. Vile vile Waislamu, yupo jirani ambaye kwamba alikuja kwa Ummu Salama. Miongoni mwa athari za kumjua kuwa mwanadamu kasibiwa na vijicho vya majini, basi mtizame kwenye uso wake, utamuona ana vijipujipu ambavyo kwamba haviambatani na ngozi yake, vingi vyeusi vyeusi hivi vingi. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuona jirani ya Ummu Salama ana vijipujipu ambavyo kwamba haviko sambamba na ngozi vingi, akasema istarqu biha, mfanyieni zunguo huyo.
Istarqu laha, mfanyieni zinguo huyo. Kwa nini? Fa inna biha an-nadhra, kwani ipo kwake yeye kijicho, akikusudia kijicho ambacho kwamba alisibiwa na jini. Vile vile Waislamu, mbali na Qur'ani kuwa inatibu kijicho na husda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kuna kutibu kijicho kwa mfumo wa ightisal, kuoga. Kuoga kivipi? An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu haqq walau kana shay'un sabaqa al-qadr lasabaqathu al-ain wa idha istughsiltum faghsilu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananukuliwa vyema na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisema al-ainu haq, kijicho ni kweli. Walau kana shay, na lau pangelikuwa na kitu, sabaqa alqadara, kingetangulia qadari, la sabaqathu alain, basi kingetangulia kijicho. Kwa hiyo mwenye kusibiwa na kijicho, kwa aliyemsibu na kijicho wafanyaje? Fa idha stughsiltum faghsilu, mnapotakiwa kuoga basi muwe ni wenye kuoga, kama namna walivyooga masahaba wawili ambaye ni Abu Sahal ibn Hunayf na mwenzie Abir ibn Ka'b. Abir ibn Ka'b sahaba alimuona Sahal ibn Hunayf, na kwa mujibu wa tarehe wa Islam, Sahal ibn Hunayf alikuwa ni sahaba ambaye kwamba shadid albayad, alikuwa na ngozi nyeupe na mwili ulio mzuri, akivaa nguo ya kupendeza ndiyo kabisa utadhani ni malaika. Sasa Abir ibn Ka'b alipomuona akamaka, la ta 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 ta, ile kumaka tu Sahal ibn Hunayf pu chini akaanguka. Sasa kuanguka hawajui wamsaidie vipi, wakakimbia kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, Sahal ibn Hunayf ghafla kaanguka. Mtume akashangaa, amrul ajib, kaanguka. Akasema naam. Akasema hapana. Nani alimtizama akashangaa? Abir ibn Ka'b akasema ana ya Rasulullah, mimi ndio nimemshangaa kwa uzuri wake. Akamwambia basi umemhusudu kwa kijicho, sasa oga. Abir ibn Ka'b akatawadhi, yale maji aliyotawadhia Abir ibn Ka'b ndio Sahal ibn Hunayf akakoshwa nayo, hapo hapo akainuka, hapo hapo akainuka. Allahu akbar! Hili Waislamu walionaje? Wapo Waislamu wa leo wanaweza fanya hivyo? Sheikh bana, tafadhali ndugu yangu, mkono wangu umepinda huu, nashuku kuwa ni kijicho chako, oga. Sheikh, una adabu wewe? Huyu ana adabu huyu. Mimi asidi. Sheikh, kijicho hakina ucha Mungu wala si uasi Mungu. Yoyote anaweza msibu mwenziwe kwa kijicho. Si Abir ibn Ka'b sahabi jalil anamsibu mwenzie kwa kijicho, anaoga mwenziwe, anakoshwa pale alipoanguka chini, ananyanyuka kapoa. Allahu akbar! Waislamu tuweni na hii insaf. Ukijua wazi ni mimi ndio kamsibu mwenzangu kwa kijicho, anatokwa na machozi yasiyoisha, anawashwa na macho, anaweza pofuka yule. Oga Muislamu, ili mwenzako aoge naye vile vile iwe ni ponyo kwake. Vile vile Waislamu, swala lingine ambalo kwamba Muislamu anafaa ajitibu au atibie kwayo, tupate akhbar za Wahid Abdussalam Bali. Wahid Abdussalam Bali ni mmoja wa ulama utib, Ana moja hapo kitabu chake maarufu Asari Mubattar, na wako wengi kina Abdurrahman Mola ali alif kitab Taridul Jan min Jismi al-Insan, kina Ibn Sina alayhim rahmatullah. Sasa Wahid Abdussalam Bali rahimahullah anasimulia habari zake yeye mwenyewe, na hivi Waislamu ndivyo tutafunga insha Allah khutba yetu hii ya leo. Anasema ya kwamba siku moja mtoto mchanga alikataa kunyonya. Mwana mchanga aliyezaliwa alikuwa akinyonya, lakini kwa muda usiokuwa mrefu akawa anakataa kunyonya, na hakuna chanjo itokayo kwa Allah jalla jalalu. Chanjo si ya kimataifa kutoka mbinguni zaidi ya chanjo ya maziwa ya mama kwa mwanawe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anahusia, anasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-radha'a. Kina mama wana jukumu la kufanya juhudi wawanyonyeshe wana wao miaka miwili kwa mwenye uwezo. Kwa nini? Ni kinga madhubuti dhidi ya polio na maradhi mengineyo mengi ya watoto, yale maziwa ya mama anampatia mwanawe. Sasa kumbe mwana alikuwa akinyonya kwa hima zote, akipewa nyonyo tu huyu mama asimwombea mwana dua Allahumma barik, la, anamkodolea macho eh, mwana atashusha huyu mwana, atashusha maziwa huyu mwana, toba. Allahu akbar. Sasa kamsibu mwanawe mwenyewe kwa kijicho. Mwana appetite ya kunywa maziwa akakosa, akawa hanywi, mwili wake unamuishia. Akapelekewa Wahid Abdussalam Bali, akamfanyia ruqya, zunguo aya za Qur'an kama zile nilivyozitanguliza awali, Ikhlas, Falaq, Nas, sifanyie takrir, zirudie rudie biidhnillah. Basi akampeana mwana, mwana akaenda, alipoonyeshwa titi la mamake huyo akairukia kama kawaida, ngam ngam ngam, kama ada yake ya kawaida. Wahid Abdussalam Bali huyu huyu Waislamu anasimulia kisa waqiia kuwa daia mmoja mlinganizi kijana chipukizi mfasaha msomi mwingi wa hikma, pindi anaposimama daawa zake zinashika zinaathiri. Sasa siku moja daia huyu ameenda kwa waliofiwa. Waislamu walipomuona wakampa fursa ya kutoa kilma kinachohusiana na umauti. Daia aliposimama, Allahu akbar, akawa bubu. Hata himdi pia kutoa shida. Watu wanashangaa na nini? Sheikh endelea. Kawa bubu. Na hata alipoondoka hapo akawa azungumzi. Akachukuliwa akapelekwa kwa Sheikh. Sheikh akamsomea ruqya na akamtengenezea maji aliyoyasomea ruqya. Daia akanywa, akasomewa kwa shifa ya Mwenyezi Mungu, akawa sawa, akaendelea kutoa mawaidha yaliyo mazuri yaliyojawa na hikma. Vile vile Waislamu, Wahid Abdussalam Bali anasimulia kwenye kisa chengine, anasema ya kwamba alitembelewa mkewe na jirani nyanya mmoja wa majirani, amekoma ni mtu mzima, kamtembelea mkewe nyumbani. Alipomtembelea mkewe nyumbani akakaribishwa. Jua kwa nini sio kila mmoja unamkaribisha kwako, na unapomkaribisha ikiwa pana udharura pata, hakuna sukari iliyomwagika, hakuna uchafu uliomwagika, wakawa wanamiminika ndani wengi. Hawa wanatokana wapi hawa? Pana sukari mke wangu umemwaya? Hakuna. Pana maji machafu umemwaya? Hakuna. Sheikh akasema hapana. Nani aliingia? Akasema jirani fulani.
Alipoingia alikuwaje? Alipoingia alikuwa akitupa njicho nyumba lake, nyumba ya mkewe alikuwa mzuri, kaipamba vizuri, nyumba inameremeta, nyumba inang'aa, nyumba utafikiri bustani la pepo. Sasa alipoingia bikizee akawa anatupa njicho. Alipotoka tu na wadudu chungu vile vile wakafuata, wakaingia. Sheikh akapiga ruqya, akasomea maji, akarusharusha kwenye viambaza vya nyumba, dudu chungu hao wakatoka. Na Uislamu si la ajabu. Kwa unyenyekevu niruhusuni nipee kiswa changu mwenyewe. Mwaka 2011 mitaa ya Utange, Shanzu, mitaa ya Shanzu, na mimi nilitembelewa na wageni waovu wa siafu katika nyumba yangu. Sina uchafu, sina sewage. Sasa ni leo anena nao akawa wanang'ang'ana kuwachoma choma, kila wakiwachoma wanazidi, kila wakiwachoma wanazidi. Nikasema hapana, hii si siafu ya kawaida. Kwa uchache wa imani yangu nikasoma naami nzima, Allah kaondosha hao siafu wakaenda. Ahibati fillah, hizi ndizo akhbar ambazo kwamba chache zinazohusiana na kinga na tiba dhidi ya husuda na kijicho. Na huenda Muislamu ukasoma, lakini husuda na kijicho isikuondoke, zipo siri. Ama mtu fulani akaja akakusomea ukaona bado shida yako iko pale pale. Ni watu maalum wanaowasomea wagonjwa na wakapoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu gani? Wale waliochaguliwa na Allah Jalla Jalaluhu. Ukiniruhusu naweza kukusaidia ikiwa umesibiwa na husda na kijicho, nikupatie nambari ya simu ambaye kwamba atakusaidia ama ambao kwamba watakusaidia. Bahati mbaya matapeli ni wengi, wanaotibu husda na vijicho ni wengi, lakini miongoni mwao maal asafi shadidi ni makuhani wa aina aina. Kapiga mkazo na kofia, kumbe kuhani mkubwa. Ahibati fillah, baada ya Jumaa usiondoke, kwani nilipokuwa natembea siku ya Jumatano, mmoja wetu wanaosikiliza hutuba za hapa akanidokezea gonjwa lingine sugu. Gonjwa hili ni ndugu ya magonjwa haya mawili, lakini gonjwa hili ni gonjwa ovu na katili kuliko husda na kijicho. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya swala ya Juma, fanya subra dakika chache, nitakupatia habari hizo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Khulafai rashidin wat tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-kaid al-kaidin والعين العائنين والسحر الساحرين والحسد الحاسدين والمكر الماكرين ومن شر كل ذي شر إنك على ما تشاء قدير. اللهم رب الناس اذهب الباس اشفنا وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. واغفر الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم. Nilihudhuria ikdu nikaa moja mitaa ya Shika Adabu. Shika nini? Shika Adabu. Alipohudhuria mitaa ya Shika Adabu, ilikuwa ni harusi, ikdu nikah. Bwana harusi kaja kapiga mbonge wa joho, upanga usiulize, meremetu.
Kilemba si cha ukoka, kilemba cha adabu, manukato msikiti mzima wanukia yeye tu, mashallah. Kaswali pale, wali anayemuozesha akamshika mkono akamwambia, fulani, umekubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana? Akajibu, haya, sikubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana. Watu wakashangaa. Akaulizwa tena, umekubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana? Akapiga goti, sikubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana. Sheikh akamwambia tulia mwanzo, egemea ukuta, akaegemea ukuta, tulia mwanzo, tulia jamani, mpepeni. Akapepewa. Baba sasa amwa njoo, njoo, kaja kama uko sawa? Niko sawa kabisa, niko sawa kabisa. Haya, mshike mkono, kashika mkono. Umekubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubali? Sikubali. Allah, ni huyu ndugu mbaya kuliko husuda na kijicho. Mmoja wa watu ananisimulia ama anasimulia ya kwamba huyu ndugu mbaya naye vile vile alimsibu, lakini Allah akampatia mwanamke mkewe mzuri, yani arqamu thamania, fija namba 8, pua ya upanga, mashavu ya kaure, macho ya kikombe. Usimtamani Muislamu, sio wa kwetu. Allah ambariki. Sasa basi, alipomuoa akawa na hamu nyingi, unajua ngariza, sio misisimko, sio mtu ikiwa anaoa kifaa cha maana huwa ana mioto ya aina yake, sio? Hana haja kusubiri kipenga, anataka shoot goal tayari. Sasa usiku wa kwanza aliona vituko, kapewa vyakula vya natija, vyakula vya maana kama kuku wa kienyeji, naam, tende ya kusaga na maziwa, ndio yani silaha za nguvu nguvu kapewa. Sasa kapiga silaha za nguvu nguvu, akajiandaa kwenda kuipiga ngoma. Sasa gari limeakisha moto, yuko bedroom tayari, gari limeakisha moto. Tena gea aliyoanza nayo ni gea ya kuruka, gea namba 5. Anaruka mtu. Lakini alipokwenda kwa mkewe, mzee akafikwa na usingizi. Lakini alipokuwa analenga shabaha, mzee akafikwa na usingizi, huyu akalala fya. Subhana. Akisukuma haipigi starter, akitia maji haipigi starter, akitia mafuta haipigi starter. Kona basi nini jamani? Akaa kando. Akikaa kando kwa mbali, akiwa na shughuli tayari inapiga starter, mioto inaleta. Mke wangu tayari, akimkimbilia tayari mzee ananywea. Huyu ni ndugu mbaya hata kuliko husuda na kijicho. Ndio mmoja wa sahibu zangu wiki chache nilipokuwa namsimulia kuwa mitihani si yake peke yake, mitihani ni ya wengi. Yeye pia naye ni mmojawapo, walinialika harusi yake kwa himma zote. Hata kadi yake ilikuwa shida mie kwenda kuichukua, shughuli zangu nyingi. Ananiambia Sheikh, wewe wasubiri mpaka kadi ziishe ndio dai kadi. Basi ikanilazimu mimi nikatuma na mtu, nikamtuma jamaa yangu mmoja, nichukulie kadi kwa fulani, sipati fursa ya kumfikia. Akanichukulia kadi, nikahudhuria nikaa yake, sisemi ni wapi, nikahudhuria walimatul harusi yake. Huyu ni mtu amekwamba kasoma chuo kikuu miaka 4, tena ni kozi ambayo kwamba ni nzito, kozi ya uhandisi ni kozi nzito. Eti hakuwa mwenda wazimu muda wote kule, kaoa kawa chizi. Akiwa mke anapiga kelele, ndio kupiga mke anduke na kwenda mbio. Siri ni gani? Siri ni ndugu mbaya zaidi kuliko husuda Ustadhi, zimfika na kijicho? Naam, 8200. Jazakumullah khair. Kwa hiyo Waislamu, kabla Muharram haijaisha, niombeeni dua Allah nitie nguvu zaidi na zaidi. Kabla Muharram hii haijaisha, nitenge wakati tuje tuzungumzie ndugu mbaya zaidi kuliko husuda na subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nani ustadhi, CD zitakuwa tayari ikifika lini? Ijumaa ijayo CD zitakuja hapa, zitapeana bure. Na mbinu ya kupeana bure CD inshallah ni ile aya ya Mwenyezi Mungu inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'. CD zitatoka hivyo. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum.
Basi pia tushukuru zaidi, ikiwa mimi ni Sheikh Ali Shuaib, ikiwa na ustadhi wangu hapa Ustadhi OMAR ABUBAKAR, ama sivyo ustadhi?
Naam.
Ustadhi, tumeshukuru sana kwa mawaidha yako na tumeshukuru sana kwa CD yako hii. Ustadhi, Mungu akujalie Rabbil Alamin, uondolewe kijicho kwa wale watakaoweza kuona CD kama hii, pia kijicho kisikupate Sheikh. Ama una lipi la kumalizia baada ya CD?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala ba'd. Kwanza nikumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, kisha ni kuwashukuru wote waliofanikisha khutba hii, akiwemo Ustaz Salim, imamu wa Masjid Rahma Mishomoroni, producer Ustaz Salim na wenzake wote ambao kwamba wameshirikiana kwenye kuifanikisha khutba hii. Allah namuomba aijalie iwe ni khutba nafi kwa mujtamaa. Amin, Allahumma amin.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam Sheikh, ulikuwa tuzungumzia ile faida ulioweza kuipata leo katika hiyo khutba ya leo ustadh alipoitoa. Hebu tugusie mawili ama moja baadhi uliyopata katika khutba hii ya leo.
Mashallah, kwanza namshukuru sana ustadhi wetu kwa hili gonjwa waliotuelezea, kwa sababu ni gonjwa ambalo liko sana katika Waislamu, na faida moja nimepata ili gonjwa angalau inshallah tumejua kuwa lina matibabu yake na kinga zake, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa umri wangu wote niliopitia, mashallah sijawahi sikia mawaidha kama haya kuhusu husda na kijicho. Sana sana mawaidha ukiingia msikitini watu wazungumzia kuhusu mambo ya Al-Shabaab nini vitu tofauti tofauti, lakini mashallah hili neno limetufurahisha.
Kwa umeweza kupata faida.
Mwanzo mimi nimelifuatilia, nimepata faida mingi sana, na inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kila mwenye kijicho na husda Mwenyezi Mungu atamuondolea.
Amin rabbil alamin. Naam. Karibu ustadh bana, karibu. Na assalamu alaikum ustadh.
Salamu wa barakatuh.
Naam, ndio ustadh, ndio alikuwa tuwashukuru bana kwa ustadh wetu alipotolea mawaidha na khutba yake. Sijui aweza kutuambia nini katika mawaidha, maanake kila mtu kwa kaelezea alivyoelewa na ufahamu wake. Karibu Sheikh bana.
Kwa majina mwanzo naitwa Salim Hassan Abubakar, imamu wa Masjid Rahma Shomoroni Mshwalami, ambao uliotolewa mawaidha mazito sana, mawaidha ambayo yanafungua masikio wala ambao masikio yao wameziba, na vile vile ni tiba ya kuweza kutibika yule alusibiwa na yule ambaye ana kijicho pia naye kupata tiba yake. Kwa hiyo ameeleza khutba nzuri, khutba bayana ya kufahamika. Cha msingi ni utendakazi wa kutendewa kazi khutba hii ili ilete faida zaidi. Kwa hiyo tumshukuru ndugu yetu kwa nasaha alotupa na kwa jamii ya Waislamu wote kwa jumla, kulingana na khutba aliyotoa. Ni khutba wallahi ile inalinganishwa na khutba nyingine inakuwa haifikii khutba nyingine, kwa sababu ameeleza khutba kulingana na hali yenyewe ilivyo. Maana uzuri wa khutba ni kutoa khutba kulingana na yale mazingira yaliyomo katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo vile vile nawaomba jamii ya Kiislamu waweze kuisikiliza khutba hii kupitia kwenye CD hizi ili wafaidike na waelimishe wengine nao ambao hawajapata faida kama hii. Kwa hiyo ni khutba nzuri mno na tunafurahia sote kwa jumla Uislamu, kwa sababu ni ameeleza maelezo kutokana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tuna imani inshallah Allah tufanyia kazi na Allah mbariki na bariki wote Waislamu kwa jumla inshallah.
Sheikh, kabla hujaondoka koko, tuna swali kidogo. Nilikuwa tuuliza huyu mtu mwenye kijicho ama mwenye husda, vipi wezaje kumsaidia? Labda ukimtambua kuna njia ambayo za kumsaidia, labda kijicho chake kikaanza kuondoka, ama zile husda zake akazipunguza, ama kuna dua fulani weza muombea ama weza mfanyaje? Kwa hilo tu kidogo ustadhi.
Kifupi ni kumkabili kwa njia ya hikma na busara, ukamwelezea kwamba madhara ya husda na madhara ya mwenye kuhusudu. Naam, na atakuelewa biidhnillahi taala, ili aache na yeye vile vile baada ya kumwelezea na kuiacha vile vile akimpata mwingine naye vile vile aweze kumpa naswaha kama hii, kwa sababu ni donda ambalo lenye kuharibu mujtama, lenye kuharibu maendeleo. Kifupi ni kwamba si mtu mzuri hasidi na si kitu kizuri husda. Kwa hiyo kifupi unamkabili kwa njia ya hikma ya busara na atakufahamu biidhnillahi taala.
Shukrani jazila, alhamdulillah. Naam, ndugu zetu watazamaji wa CD kama hii, tungependa labda Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah. Basi kama sisi ni watu wenye vijicho, ya Rabbi Mwenyezi Mungu atuondolee vijicho, na kama sisi wenyewe ni watu wenye hasad hizi, tunahusudu husudu watu, Mungu wa Rabbil Alamin atuondolee biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.